Tafadhali usisahau kubonyeza kitufe chekundu kilichoandikwa subscribe chini ya video hii. Baada ya hapo itakuja kengele, kisha utabonyeza mara moja. Asante.
Bwana, ushindi wa Taifa Stars ndo ulikuwa ndo kitu ambacho kwamba kushinda AFCON 2019 ni zamu yetu sasa. Na of course tuliona timu ya taifa ilivyofanya kazi yake fresh pale uwanjani juzi kati, namaanisha Jumapili, na waliweza kushinda mabao matatu. Sidhani kama kuna mtu ambaye asiyofahamu hicho kitu, ila kama in case ulikuwa hujui ndio nishakufahamisha. Lakini kuna mengi sana yaliyojiri, na kitu kizuri ni kwamba hadi Watanzania wenyewe wametambua na wachezaji pia wametambua, na kitu kizuri zaidi ni Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kutambua, na aliweza pia kuwaita wachezaji na kuongea nao. Na mbali kuachilia tu wachezaji, kuna bondia pia aliweza kuwepo pale ambaye aliweza kufanya vizuri sana kwenye mashindano yake ama mapigano yake ambaye alipigana nchini Kenya. By the way, hiyo sio issue msingi sana. Issue msingi sana ni kwamba kuhusiana na mchakato mzima, ama kuna baadhi ya wasanii ambao walienda katika uwanja wa Taifa katika kwenda kushangilia ama zile timu na issue kama zile pale kwenda kuiunga mkono timu ya taifa. Sasa kuna mengi sana aliweza kujiri. Bana, nikusogezea hapa dongo no ya chill. Kicha msingi ni kubonyeza kitufe chekundu kilichoandikwa subscribe. Mara baada hapo itakuja kengele na unabonyeza mara moja. Kunifollow mimi hapa katika ukurasa wa Instagram na Snapchat natumia jina moja tu, yani SlimDR_255. Utakuwa umetisha na itakuwa imekaa kizazi sana. By the way, kazi yangu mimi hapa ni kusogezea zile kali ambazo na trend na kumake line kunako social networks ama mitandao mbalimbali ya kijamii. Usahau kubonyeza kitufe chekundu kilichoanza kuandikwa subscribe ambacho kipo chini ya video hii hapa, kisha unabonyeza kengele ambayo inatokea mara baada ya kubonyeza kitufe hicho hapo. Utakuwa umetisha na itakuwa imekaa kizazi sana. Ukitupisha comment yako, gonga like, share video na marafiki zako mbalimbali, kwa sababu hicho ndo kitu ambacho tunafahamu kwamba katika uwanja wa Taifa walikuwa masuperstar wengi sana, wasanii wengi wa Bongo Flava na hata pia Bongo Movies. Lakini kwa sababu gani nakwambia hivyo? Siku ya nyuma naweza nikasema masaa machache baadaye, katika ukurasa wa Instagram wa bidada Hamissa Mobetto ulikuwa kwa design fulani kama watu wanaofuatilia hivi. Hamissa Mobetto aliweza kuachana mpenzi wake ambaye alikuwa anatoka na mume wa mtu, naweza nikasema, kwa sababu jamaa aliweza kusema kwamba kuchukua video na kumwambia mke wake, mimi niko gym, siko Zanzibar, na nikitoka gym narudi kazini. Hicho ndo kitu ambacho kiliweza kutokea. Na jamaa huyo hapo Hamissa Mobetto alishawahi kwenda naye uwanja wa Taifa kwenda kuangalia mechi ya Simba dhidi ya AS Vita, nadhani kama sijakosea, na mechi ile pale Simba aliweza kushinda. Lakini huyo jamaa mara baada ya hilo tukio kutokea, watu wakasema sasa hivi sasa Hamissa Mobetto ataenda kuangalia mechi na nani? Lakini hiyo sio kesi. Na mara baada ya hapo Hamisa akasema kwamba hivi sasa niko single na issue kama zile pale. Katika ukurasa wake wa Instagram aliweza kupost picha hiyo hapo. Lakini kitu cha kushangaza ni kwamba katika mechi ya Taifa Stars tulikuwa tunamuona bidada Hamissa Mobetto yuko sana Bennett na msanii ambaye anafanya vizuri sana katika game la Bongo Flava, anamaanisha King Kiba ama Alikiba. Na Alikiba bana anafanya vizuri kinoma noma, na mimi mmoja kati ya fan wake namkubali kinoma noma. Of course mimi nashabikia muziki mzuri, sina team sina nini, lakini sijui wewe ambao unanitazama una team ama unachukuliaje mtazamo wako. Sasa Alikiba alikuwa yuko karibu ama Hamissa Mobetto alikuwa karibu sana Alikiba. Na hichi kitu hadi mashabiki wa upande wa Alikiba walimpiga warning Hamissa Mobetto na kumwambia hatutaki mazoea tukuone uko na Alikiba karibu, kwa sababu Hamissa Mobetto alijirekodi Instagram story ile live, akanambia Alikiba sema ye baba, unajua ile Alikiba sema yo ye baba, ya issue kama hizo hapo. Sasa Alikiba design fulani kama kana yeye mwenyewe anajishtukia, akawa hataki kusema, lakini mwisho wa siku akasema kumridhisha tu na issue kama zile pale. Na Hamissa Mobetto design fulani sauti alikuwa akitoa ni kama unajua zile sauti fulani bana, suseme hivi. Walikuwa kwenye basi nadhani, ya walikuwa kwenye basi. Sasa mashabiki wa Alikiba waliweza kumpiga warning Hamissa Mobetto na kusema kwamba oya, huyu ni mume wa mtu, usidhani kama wale wengine, hem tuachie kwanza, tuachie mtani wetu.
Hamissa Mobetto aliweza kupiga warning kali sana kwa sababu ameonekana yuko karibu sana na Alikiba na kama zile pale, na hadi mpaka kuchukua video kujirekodi naye na kuposti katika ukurasa wa Instagram, inakuwa so fresh zaidi, au sio? Lakini pia watu wakasema ama wana mazengo wanasema kwamba ni kama anamuumiza roho Diamond Platnumz. Je, hiyo ni njia sahihi ya kumuumiza roho Diamond Platnumz? Usite kunifahamisha chini video hii hapa, kuna sehemu ya comment section kutupisha comment yako, utakuwa umetisha kinoma noma, na kugonga like, share video na marafiki zako mbalimbali. Hicho ndio kitu ambacho kunifollow mimi hapa katika ukurasa wa Instagram na Snapchat, natumia jina moja tu, yani slimjr_255. Utakuwa umetisha kinoma noma, utakuwa umekaa kizazi sana ukigonga like, kushare video na marafiki zako mbalimbali. Hicho ndio kitu ambacho, na kutupisha comment yako chini ya video hii hapa, hicho ndio kitu ambacho pia, au sio? Cha msingi zaidi na zaidi, usite kubonyeza kitufe chekundu kilichoandikwa subscribe. Utakuwa umetisha kinoma noma, utakuwa umenipa power ile kinoma noma, au sio? Toa maoni yako kuhusiana na mchakato huu hapa. Bidhaa Hamissa Mobetto anafanya ni sahihi ama sio sahihi kumuumiza roho Diamond kupitia Alikiba ama kumpost Alikiba katika page yake, na ilhali kuwa walikuwa hawana mazoea sana in such kipindi fulani, na Alikiba ameoa, au sio? Hilo wote tunalifahamu. Mimi sina cha kusema zaidi. Comment yako ni kitu cha msingi zaidi na zaidi. Mimi sina cha kusema. Mimi am out here. Yani bye. Ciao.